Lengo kuu la maisha ya ndoa ni heshima, faraja, stara, dhamana, upendo, ikiwemo nusu nzima ya mwenendo wa maisha ya mwanadamu, mke na mume. Lakini pamoja na yote hayo, ndani yake pia kuna changamoto zake kama vipimo vya imani, uimara na ubora katika kudumisha ndoa.
Ukiwa tayari mwanamke kuingia katika ndoa, wewe ndo unaweza ukaitengeneza ndoa yako na wewe unaweza ukaiharibu ndoa yako. Hata kama mwanamme ataonesha jitihada ya asilimia juu kuwa mimi niko pamoja na wewe, wewe hutoona kwa sababu akili yako haiko pale.
Baadhi ya wanaume tuna tabia, tuko wema sana kwa wake zetu tukiwa tuna hela. Tena mipango mingi itapangwa ndani, mke wangu tukipata hela tutafanya hiki, tutanunua kile. Marofa wana mipango lakini wakishapata hela, malengo, mipango yote inayeyuka.
Mke ana upendo kweli kweli, anakupenda kwa ajili ya Allah, basi ukirudi kazini anakuangalia hali yako ilivyo. Kama una huzuni, yeye ndio wa kukutuliza huzuni yako. Kama umekosa, kabla hujasema, yeye ndio wa kwanza kutuliza, wala usiwe na wasiwasi mume wangu, najua yote ni mipango ya Mungu.
Ndugu zanguni, ndoa bila elimu ni sawa na chai bila sukari.
Kwa mambo yote hayo na mengine mengi, kwa lengo la kujadili na kutafuta suluhisho, karibu ushiriki katika kipindi cha Hubbul Halal, tukiwa na wataalamu mbalimbali wa mahusiano ya ndoa kutoka hapa hapa Alfatah TV Online, kila siku ya Ijumaa na Jumanne saa 1 kamili usiku. Hubbul Halal, faraja ya wanandoa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji mpendwa wa Alfatah TV Online popote unapotutazama, ni matumaini yangu hujambo na karibu tena kwenye kipindi murwa na kipindi mwanana, kipindi ambacho wakipenda mno na huwa natamani siku kama ya leo uweze kupata sharbati, uweze kupata kila aina ya chachandu na sharbati ndani yake iliyotulia. Si kipindi chengine bali ni kipindi pendwa, kipindi kinachowagusa wengi na kuwasisimua wengi, lakini kuwasomesha na kuwakumbusha waliokuwa wengi. Ni kipindi cha Hubbul Halal. Mimi ni Rashid Salim Mohamed, na leo tuna sura ngeni kwenye kipindi hiki, na sura hii ngeni leo ni matunda ya kipindi cha Hubbul Halal. Hubbul Halal inaangaliwa Oman, inaangaliwa Marekani, inaangaliwa Uingereza, inaangaliwa Kenya, inaangaliwa Kongo, inaangaliwa kila kona ya dunia, na tumekuwa tukipata meseji zenu, maoni yenu, na kila kadri tukienda mbele tutazidi kufanyia kazi maoni yenu na kuweza kuboresha. Lakini kubwa zaidi tuendelee kupeana support, mashirikiano juu ya kuangalia vipindi hivi. Lakini kwa yoyote ambaye anataka kukuza biashara yake, milango iko wazi ya udhamini wa vipindi hivi ili tufanye zaidi na wewe upate zaidi. Leo niko na moja ya wafuatiliaji wa vipindi hivi vya Hubbul Halal, si mwingine ni Ukti Rauhia Yusuf. Yeye ni mpenzi na mshabiki na mfuatiliaji ambaye anafuatilia vipindi hivi. Leo tuko naye katika studio za Alfatah TV Online. Amefika hapa naye ana mengi pia ambayo anataka kutoa kupitia kipindi cha Hubbul Halal. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali?
Salama tu.
Mzima wa afya?
Alhamdulillah, hofu kwenu.
Mashallah. Tumepata faraja sana kwa ugeni wako, kuwa umekuwa ukitufuatilia na umekuwa ukiangalia kipindi cha Hubbul Halal, lakini ukahisi na wewe unao mchango ambao ukiutoa kupitia Hubbul Halal hatimaye jamii itaweza kufaidika na kuweza kujifunza mambo mbalimbali.
Nashukuru.
Karibu sana Alfatah TV Online.
Nashukuru sana, nashukuru sana kwa kukaribishwa na nashukuru sana kwa ukarimu ambao nimeuona hapa.
Naam.
Mpaka hapa nilipofika naweza nikasema alhamdulillah. Sababu kwanza mimi muda mrefu nimeanza sana kufuatilia vipindi hivi na nimeanza sana kufuatilia kipindi cha Hubbul Halali.
Naam.
Kile kipindi nilianza tu kukifuatilia mwanzo, kikao kimenivuta, alafu kimenigusa sana.
Naam.
Nikajiuliza kwa sababu mambo ambayo yanaongelewa ni mambo ambayo yapo kwenye jamii na hasa yanawagusa sana wanandoa.
Naam. Naam.
Sasa nikaona na mimi ipo sababu ya mimi Kuweza kuwatafuta wahusika ili na mimi niweze kutoa kile ambacho ninakifahamu au kile ambacho nimejaliwa na Allah.
Naam.
Kwa sababu tukaambiwa hivi, khairukum, yani mbora wenu, man taallama wa allamahu akhuhu.
Naam. Waalamahu. Aiwa.
Sawa eh?
Naam.
Kwa hiyo na mimi nikaona nisikae nacho, yule katoa kidogo na huyo atatoa kidogo na yule ataleta kidogo, basi tunakamilisha, tunakuwa tayari tumeshajenga kitu kimoja.
Naam. Asante sana. Basi tupate mapumziko mafupi, tupate ujumbe, na baada ya ujumbe sasa nitakupatia sababu kwa nini tuko naye hapa, na tukunjue mkeka sasa wa mazungumzo ambayo naamini hutokata mazungumzo haya mpaka unamaliza mazungumzo yetu haya ambayo yana ujumbe mzito ndani yake.
Dini ni mshikamano kwa wanaoamini, elimu ni maandamano kwa wanaojifunza, kujenga hoja na maswali ni msimamo kwa wanaojua. Tuna maswali mengi ya kuuliza kwa lengo la kujifunza yanayotuhusu.
Innal halala bayyin wa innal harama bayyin wa bainahuma umurun mushtabihat, hakika ya halali iko wazi na haramu iko wazi, lakini baina yake kuna mambo yanatatanisha.
Naam. Naam. Naam.
Kwa maswali na hoja mbalimbali, kutana na Sheikh Salum Msabah katika kipindi cha Uislamu kwa Hoja kila siku ya Ijumaa saa 11 kamili jioni kutoka hapa Al Fatah TV pekee. Al Fatah TV Online, dira ya umma.
Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi na Rauhia, kama tulivyokudokeza hapo awali, ni moja ya wafuatiliaji wa Al Fatah TV Online na hasa kipindi hiki, kipindi pendwa cha Hubul Halal. Lakini sababu kubwa ambayo pia imetufanya tumpe nafasi na kumwalika hapa kwenye kipindi cha Hubul Halal ni mwanamke mwenye sifa ya peke yake. Yeye alifanya jambo kubwa, na jambo kubwa lenyewe alichukua hatua ya kumtafutia mume wake mke, akafanya shughuli zote, akapeleka barua ya posa, akafanya shughuli zote, akamwandaa mumewe kama bwana harusi, akamwandaa na binti kama bibi harusi, akakusanya umma, wakasherehekea kwa pamoja harusi ya mume wake. Allahu akbar, Allahu akbar. Hii si simulizi, hili ni tukio ambalo limetokea katika maisha yake, na tuchukue fursa sasa ya kusikiliza mkasa huo ambao ndani yake tutajifunza mengi kwa ajili yetu sisi na kwa ajili ya akhera zetu. Ilikuwaje?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, nilifanikiwa kupata ndoa mara ya kwanza, Allah akanijalia nikampata mume, lakini kutokana na maisha tulivyokuwa tunaishi, mimi Allah akawa hajanijalia kizazi kwa muda mrefu. Kwa hiyo kafikia hatua mimi, kwa sababu kwanza nilikuwa nampenda sana mume wangu sana tu, nilikuwa nampenda kwa sababu tatu. Sababu ya kwanza alikuwa ni mwalimu wangu. Pili, alikuwa yeye ndio pepo yangu. Na tatu, alikuwa ni mkubwa wangu.
Hebu nipe tafsiri. Ukubwa unamaanisha nini na pepo unamaanisha nini hapa?
Pepo kwa sababu yeye yule ndo pepo yangu, kwamba tumeambiwa kwamba pepo ya mwanamke iko chini ya nyayo za mume.
Aiwa.
Umeelewa eh?
Naam.
Kwa hiyo yule kwamba nikimtumia vizuri, nikamheshimu, nikampenda, nikamjali, nikamtimizia vile ambavyo Allah kaamrisha, basi yule yeye ndo sababu ya mimi kuiona pepo ya Allah. Na nikitumia vibaya ndo sababu ya mimi kuona moto. Kwa hiyo sikutaka mimi hilo kwangu lije litokee. Kwa hiyo nikawa nimempenda sana. Kwa kweli tulikuwa tumeishi maisha mazuri, tunapendana, tunaheshimiana.
Ulisema ni mkubwa wako. Ukubwa tuchukue kwa tafsiri gani hapo ambapo ulikusudia?
Aha, ukubwa amenizidi, alinizidi umri.
Naam.
Ehe. Kwa hiyo sasa nikawa nachukulia katika vitu hivyo. Sawa eh? Kwa hiyo nikawa na heshima ile ni mwalimu wangu.
Naam.
Alafu pili ni mume wangu, ni pepo yangu. Alafu tatu ni mkubwa wangu. Kwa hiyo nikawa namwekea ile heshima zote, nikamvisha lile joho la heshima. Kwa sasa ikafikia hatua wakati tunaishi, mara ya kwanza mimi nikaja nikafanikiwa nikapata ujauzito. Lakini baada ya kupata ule ujauzito, Kwa hali ambayo tulikuwa tukiishi, kutokana na pamoja na mapenzi, mahaba yote ambayo nilikuwa nikimfanyia, kukawa tu ndo kuna tofauti fulani ambazo zikawa zinatokea kwamba yule mume wangu alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana masuala ya kupiga. Umeona eh? Kwa hiyo mara ya kwanza mimba ikawa imetoka kwa sababu ya hali ya ilitokea akanipiga, mimba ikawa imetoka. Kwa sasa kutokana na hali ile nikawa nimeambiwa kwamba inaweza ikawa ni ngumu sana kuja kupata uzazi. Lakini nikakaa nikakaa tena ikaja ikatokea nyingine. Sasa kutokana na tabia yake jinsi alivyokuwa, watu wakawa wanaona kwamba inawezekana ndio sababu labda, umeona eh? Mimba zinaharibika kwa sababu hiyo. Umeelewa eh? Basi mimi nilimpenda tu kutokana na hali yote. Umeona eh? Kwa sababu saa hili halikuwa kwangu tu, mimi ni mke, lakini halikuwa kwangu tu. Alikuwa na tabia ile hata kama ni madrasa kufundisha, alikuwa ni mkali sana. Hata kupiga wanafunzi alikuwa, yani alikuwa ile kuheshimu kwamba kwa sababu alikuwa anafundisha, yeye alikuwa anafundisha wa mama, wa baba na wavulana tuseme, upande wa kiume. Alafu mimi nakaa upande wa kike, nafundisha mama na mabinti. Lakini sasa alikuwa saa zingine anaweza katoka kule akaja mpaka huku, saa zingine akaja sasa hajali, alikuwa haangalii kwamba huyu ni mtu mzima, ni vipi, unaona? Sasa tunachukulia kwamba ni daraja ya mwalimu. Umeona eh? Basi ile hali ikaenda vile, nikakaa muda mrefu. Sasa kuna wenzia ambao wao wametoka nyuma, ambao yeye kasoma nao, wametoka nyuma, wanaoa, wanapata watoto. Sasa mimi kama nilivyokuambia, na hali ile napenda kile na mume wangu anapoenda, basi nilikuwa napenda ile kutoka naye, yani najisikia faraja sana yani. Umeona? Sasa kuna sehemu tukifika kama hivi, namkuta mwenzie, ni mwanafunzi mwenzie, ana mke wake labda, afu ana mtoto. Basi ile anaweza kafika, akamchukua yule mtoto, akamnyanyua, akawa anambembeleza, anamwangalia, umeona? Sasa ile hali ile mimi unyonge unanijia, huruma inanijia. Labda inawezekana mimi ndio sababu, kumbe sababu sasa ikawa si kwangu. Kwa hiyo tukaenda tukaenda tukakaa zaidi ya miaka 4. Umeona eh? Sasa siku hiyo nikamshauri, nikamuomba, nikamwambia mume wangu, samahani, naomba. Yaani lilinijia tu kichwani. Kwa nini? Kwa sababu namuona anakuwa na huzuni muda wote. Sasa mimi sipendi vile akaya na huzuni, napenda awe na furaha. Basi nikamuomba, nikamwambia naomba tukae tuongee, kuna jambo nataka nikwambie mume wangu zuri tu, kama hautojali na kuomba, samahani mume wangu. Basi kaniambia sawa. Jioni kasubiria, karudi, tuko ndani sasa faraha ile pale, nikamwambia wakati sasa tumesha safiri, tuko kwenye safari, ndo tumepanda gari ile, tunaanza sasa tuanze tushushe kilima kile.
Naam.
Pale pale ndo sababu sasa. Nikamwanzishia pale pale. Nikamwambia samahani, mimi nilikuwa naomba mume wangu, mimi naomba yani nikufanyie mpango, nataka nikutafutie mke uoe. Akashtuka. Akawa kama vile kasita kidogo hivi, yani sijui haamini, sijui vipi. Nikamwambia usishangae. Yani mimi niko serious kabisa. Mume wangu mimi sipendi hali unavyokaa nayo. Umeona eh? Najihisi wewe unaumia sana. Kwa vile unavyoona wenzia wanaoa wanatoka nyuma yako, wanakuwa na watoto. Nahisi hili swali linakupa sana unyonge, nishachunguza. Akaniambia wewe, hili jambo kwanza subiri tutaliongelea baadaye. Nahisi ndio unaona? Anaona kwamba kwanza ngoja kwanza amalize tufike mwisho wa mkoa labda. Umeona eh? Basi tukishuka gari tutaendelea na safari. Basi lakini analo kweli moyoni. Tukakaa baada ya siku kama mbili hivi akaniita. Umeona mke wangu samahani, naomba kuongea na wewe. Nikamwambia wewe ni mume wangu, haupaswi kuniomba samahani. Mimi ndo natakiwa nikuombe samahani. Una nini mume wangu? Akaniambia mimi kuna jambo ambalo la siku ile ulioniambia mimi bado najiuliza toka siku ile. Akili yako au umeshawishiwa na mtu? Nikamwambia hapana. Mwanaume karuhusiwa, hili ni jambo la haki, ni sheria.
Kwa hiyo sasa mimi sioni kwamba ni jambo la ajabu. Sawa eh? Alafu pia akaambiwa fanqihu ma taba lakum minan nisa'i mathna mathna wa thulatha wa rubaa.
Thulath.
Sawa eh? Sasa hili jambo lipo, ni haki na ni sheria. Mimi siwezi kupinga sheria, na tukaambiwa siku zote mwenye kuipinga sheria ya Allah basi huyo ni kafiri. Sasa mimi siwezi kupinga wakati hii ni haki. Kaamrisha nani? Allah. Umeona eh? Kwa hiyo mimi
Wakati huo mawaidha haya unampa mume wako.
ndio namwambia mume wangu, namueleza. Sasa lile likamuingia, akajua huyu itakuwa akili yake kweli. Umeona eh? Basi tukakaa, akaniambia mimi mke wangu, mimi nimekubali. Lakini je, hili swala mimi nitalifanyaje? Hali yangu ndo kama unavyoiona. Nikamwambia mume wangu, kwa hilo usijali. Mimi nitafanya kila hali. Mimi ninachotaka uingie kwenye furaha tu. Basi, manake wewe utakapofurahi na mimi itakuwa furaha yangu imetimia. Basi tukakaa kama siku mbili hivi. Kuna binti mmoja ambaye mimi nilikuwa nimemuona. Sasa yule binti mimi ndo nimemface kwamba yeye ndo aje awe mke mwenzangu biidhnillah. Siku nikamuomba mume wangu, samahani, naomba ruhusa.
Kwanza kabla tujaendelea, huyo binti ambaye ulimchagua, kwa nini umchagua? Alikuwa na sifa gani ambazo wewe zilikuvutia?
Sifa ambazo zilinivutia kwa yule binti, kwanza alikuwa ni mtu ambaye ana heshima, ana upendo, mpole, mnyenyekevu, umeona eh? Na pia ni mtu ambaye alikuwa anajishughulisha na masuala ya, alikuwa anaipenda dini yani. Umeona eh? Sasa kutokana na ile hali jinsi nilivyomuona, nikaona huyu anafaa kuwa mke mwenzangu. Huyu anaweza akamliwaza mume wangu. Basi tukaendelea na utaratibu. Mimi siku hiyo kamuomba ruhusa, baby, naomba ruhusa kesho insha Allah mume wangu, kama Mungu atatujalia tukaamka wazima na tuna afya, mimi naomba ruhusa, nataka niende kwa ajili ya kwenda kulifuatilia ile jambo lako tuliloliongelea. Na pia naomba pia unaposwali swala zako niombe kwa Allah, Allah aweze kulifanikisha jambo letu. Basi tukawa tumekubaliana kweli. Asubuhi imefika, kamwandaa mume wangu, akawa ametoka sasa, yeye kaenda madrasa, mimi sasa ikawa na dharura, nikamwomba ruhusa. Huko nimemwomba ruhusa ndani, na huko kwa sababu ni mwalimu wangu, nakuja kumwomba mwalimu ruhusa. Mwalimu kwamba mimi naomba ruhusa leo sitohudhuria madrasa kufundisha wanafunzi. Kwa hiyo naomba kama kuna uwezekano utashika nafasi mbili, utafundisha kule na then huku tena utakuja kufundisha. Akaniambia sawa, hilo halina shida mke wangu, mimi nimekuruhusu. Basi muda ukafika, nikajiandaa nikaenda. Naondoka pale, namsisitiza mume wangu, naomba uniombee dua kwa Allah kutokana na hatua ninazokanyaga na lengo ambalo ninalikusudia basi likatimia. Basi kaenda, nikafika, nikamkuta yule binti kweli yupo. Tukapata nafasi, tukakaa, tukaongea, nikamwambia, nikamweleza yote. Mungu alivyo ajabu, hakukataa
Wala kushtuka wala kuwa na hofu.
wala hakushtuka, wala hakushtuka. Hakushtuka wala hakushangaa. Yeye alichosema tu kwamba mimi nipo tayari. Lakini kati ya hapo yule binti alikuwa tayari kaishaolewa, akawa na ni mjane sasa. Lakini mimi hilo halikunishughulisha. Nilichokuwa nataka mimi ni furaha ya mume wangu na nitekeleze kwa ajili ya Allah.
Na nini hekima yako kumtafutia binti ambaye hajawahi kuolewa
Sikutaka kumtafutia binti ambaye hakuwahi kuolewa. Kwa sababu gani? Nilijua anaweza akaja akamsumbua.
kuliko huyu ambaye alishawahi kuwa mke wa mtu?
Anaweza akaja akamsumbua yule.
Maana kuna misemo mitaani, usiepuka sana kuoa mke wa mtu.
Sasa kwa mtu sasa ambaye hajui, kwa mtu ambaye hafahamu, hilo ndo anaweza akaona hivyo. Lakini kwa mtu ambaye anajua, unajua yule tayari ambaye alishakuwa ni mke wa mtu, asilimia kubwa kwanza ameshaisoma ndoa. Umeelewa eh? Anaijua ndoa. Alafu pili, tayari na akili zake unaweza kusema zimeshapevuka, anajua kwamba hapa mpaka hapa kikomo changu kiko wapi. Tofauti na yule ambaye ndo unamuoa mdogo, tunatole mfano eh? Huku nyie kwenu mnaita mwari, si sawa eh?
Naam.
Yule anaweza akamsumbua, alafu kidogo yule mwari anakuja pale, ujue kwamba anakuja kwenye jambo la ukewenza.
Rawia, watu wazima wanasema gari bovu haivuti gari bovu.
Inawezekana, lakini kuna wakati naweza nikasema kwamba inawezekana.
Naam, bila shaka.
Ehe.
Naam.
Sasa jambo katika hili, jambo kama hilo hilo la kumchukua mwari kuja kumweka katika suala la ukewenza, sana sana unaweza ukawa unataka kumuumiza, kwa sababu kwanza hajapevuka, hajajua hata ukewenza ni nini.
Naam. Naam. Sahihi.
Umeona eh? Sasa hapo kitakachofuata hautatui tatizo, bali unaongeza nini? Tatizo. Lakini ukamchukua yule tayari ambaye tayari hata kama ukewenza hakuupitia, lakini kapitia kwenye ndoa, basi hata akija huku alhamdulillah inaweza ikawa ina nafuu kidogo. Basi ikawa hivi, jambo likaenda, nikaja nikamwambia. Baada ya kurudi alifurahi sana, bado lakini hajaamini eh? Kafurahi sana. Nikamwambia mume wangu nimefanikiwa.
Lakini we mbona unaonyesha una moyo wa ukatili? Anaweza akasema mwanamke mmoja, yule dada mkatili sana. Yaani vitendo vyote hivi, yani unapambana, umetafuta, unapika wewe mwenyewe na siku ya siku utapakua wewe mwenyewe. Una moyo wa aina gani? Ulikuwa huhisi wakati mwingine machungu, maumivu hivi, ukatamani uache ule mpango?
Unajua ni hivi, imani ndio ilionisababisha mimi mpaka nikafanya hivi. Watu wengi wanajua kwamba ukewenza ni ugomvi, umeona eh? Lakini sivyo, umeona eh? Na watu wengi wanajua kwamba mimi mfano kama mke mkubwa anajua kwamba mume wangu mimi akioa mke basi mimi yani ndo basi kila kitu kwangu kitakuwa hapana, yani ndo kitakuwa hakuna kila, yani ndo tayari nimeshamalizika. Hiyo inakuwa hamna. Kwanza kama mtu ambaye anaelewa ukewenza una thamani kubwa sana mbele ya Allah. Kwanza pale wakati unaingia kwenye ukewenza unapata malipo makubwa sana bila wewe mwenyewe kujua. Na ndio maana wale waliotangulia ambao sisi tunasema mitume, ambao sisi kwetu sisi ndio vigezo tunawaiga, wale walikuwa yani, sijui unaweza kukuta nani mtume nani ambaye alikuwa hapendi masuala ya kuwa na wake wengi mbele ya Allah.
Wakati unafanya huu mpango, hukuwahi kutamani ukatishe ili usikamilike?
Sijawahi hata siku moja.
Okay, alikuwa umetuambia hapo akawa haamini, tayari umeshaenda kwa binti kule, umeshamwambia binti kapokea, unarejesha salamu kwa mumeo,
Nimerejesha salamu, akakubali, akaniambia basi mimi nakuachia kila kitu. Basi mimi nikamwambia we tulia. Yaani mimi mechi naicheza mimi mwenyewe. Kwa hiyo we kaa tu pembeni. Mimi jambo litakapokamilika, wallahi mume wangu mimi nakuja kukuthibitishia kwamba jambo limeshakamilika, tumefika kwenye hatua hii. Hakuamini. Tukatoka pale tukaenda hatua ya pili. Hatua inayofuata ni kwenda kupeleka ujumbe,
kupeleka barua.
kupeleka barua kule, jamani kuna jambo liko hivi na hivi na hivi na hivi.
Naam.
Basi tukapeleka ile barua. Sasa ile barua baada ya kuandikwa, watu wakawa hawaamini lile jambo kwamba linaweza likatokea. Mimi nikamwambia mimi sitaki umpe mtu yoyote, kwa sababu hii ni barua tu. Hii ni barua tu. Sawa? Unaandika ile barua, unaiweka kwenye bahasha, nipe mimi mwenyewe barua naipeleka. Hakuamini.
Ili watu wakiuliza barua kaileta nani?
Kaileta nani? Kaileta fulani.
Kaileta mke wake. Aha.
Basi ile barua ikaandikwa, nikaichukua ile barua, nikatoka moja kwa moja, nikaenda mpaka kwa muhusika. Muhusika ambaye ni kaka yake na yule binti, ambaye pia sisi alikuwa ni mwalimu wetu, shehe wetu. Kaifikisha ile barua. Yule shehe mwenyewe kwanza alishtuka, akaniambia, Nini? Nikamwambia ndo shehe, ndo tumeleta, ndo ujumbe wetu tumeuleta. Umeona? Nikamwambia fungua. Kwa sababu tulikuwa tuna kama vile ni shehe wetu, tulikuwa kama utani utani.
Mazoea.
Mazoea kama utani. Alafu mimi wakati mume wangu anakuja kunioa, yule mimi nilitambulishwa ndo kama baba yangu, kama baba mkwe wangu. Kwa hiyo shida yote inayotokea naenda nakimbilia kule. Umeona eh? Kwa hiyo nikafika nikaiweka ile pale. Nikamwambia mzigo huu hapa nimekuletea. Akaniambia nini? Nikamwambia wewe ukifungua baadaye utanipa jibu. Basi mimi nikatoka nikaondoka. Kama utani utani tu. Kweli akaja akasoma akawa anacheka tu. Yaani wewe mtoto wewe sijui basi nikamwambia ndio ishapita hivyo. Ndio uamini sasa. Tukakaa. Barua ikaleta, majibu yakaja. Sasa wakati huu tena sio swala la mpaka tena iandikwe barua kwamba imekubaliwa. Simu tu ikapigwa kwamba ombi lako limekubaliwa.
Moyo unahisi kama ulikuwa na haujadunda moyo
Moyo ulikuwa unanidunda kwa sababu ya nini?
ya furaha.
Yaani moyo unanidunda wakati bado sijapewa majibu. Yaani nikawa najiuliza, itakubaliwa itakataliwa? Umeona eh? Hapo ndo moyo ukawa unanidunda, lakini jibu lilipokuja, siku hiyo niliswali rakaa hizi ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Shukri. Umepata mke mwenza.
Umeona? Basi jambo likaenda, tukaandaa hatua ya tatu, tukafanya mpango, tukapeleka sasa kule kwetu kuna kitu kinaitwa posa, ambayo ile posa huku na kule kwetu uko tofauti. Sisi kule kwetu vinapelekwa vitu tu ambavyo anatumia mwanamke, yani yule binti sasa, mafuta, si sabuni, si perfume, si ni vitu vidogo vidogo, viatu, nguo zile ambazo ni umeona eh? Siwezi kusema yote. Kama hivyo unajua anavaa mashungi, unampelekea mashungi nini, umeona eh? Na pesa ambayo inakuwa ni taslim. Sasa ile inakuwa kwenye posa inakuwa hai, sisi tunataka posa yetu hiyo kiasi. Kwetu hiyo haipo. Umeelewa eh? Basi tukawa tumepeleka, kapokelewa. Basi tunasubiri sasa siku ya kupeleka mahari. Hatua ya tatu ya. Hatua ya nne ikafika. Baada ya mimi kupeleka vile vitu, sasa nikaanza kujenga.
Yaani vitu umevipeleka wewe mwenyewe
Nimepeleka mwenyewe mwenyewe mimi. Hapo watu bado hawajajua hivyo. Bado watu hawajafahamu chochote. Hiyo dili tunacheza mimi na mume wangu.
na mtoto wa kike.
Umeona? Basi siku ikafika hatua ya nne sasa mahari. Mamangu akaniambia, bwana Samia, kwa hali jinsi ilivyo sasa hivi, da. Na mahari niliotajiwa. Sasa tutafanyaje? Nikamwambia sasa mume wangu, kutokana na hali yenyewe jinsi ilivyo, mimi nakupa support. Kwa hiyo yeye akatoa mahari nusu na mimi nikatoa mahari nusu. Mahari nusu yale ambayo niliyatoa mie nikaichukua mimi mwenyewe nikaipeleka mpaka kule kwa muhusika. Yale ambayo ndo anakuja kupeleka yeye sasa, na yeye alikuja yeye mwenyewe sasa akatafuta yale, akamtafuta sasa mtu ndo akaja akapeleka yale sasa, ambayo sasa yule ambaye ataenda kule, lengo la kumpa huyo apeleke, sio kwamba mimi nishindwe kupeleka, ni kwamba yule akifika kule anapangiwa tarehe ya nini, ya ndoa. Umeona? Basi tukaenda, jambo likawa limekamilika. Sasa maandalizi kafika hatua sasa, nikamwambia mume wangu, yeye sasa wakati huo sasa akawa hayupo kabisa, yani kama vile hayupo, yani anakosa kama vile furaha nini. Mimi nikawa namwambia usikose furaha, unajua siku zote jambo kila unapolianza lazima linakuwa lina ugumu wake. Umeona eh? Kwa hiyo na wewe usikose furaha. Mimi ninachokushauri, kazana tu kumwomba Mwenyezi Mungu, hili litatimia inshallah biidhnillah. Umeona eh? Basi mimi nikawaita vikao wazazi wa wanafunzi na majirani, nikawaita tukakaa kikao kama wanachuo. Nikawaambia sasa, pale nilipokuwa nakaa mie kulikuwa kuna mabinti ambao nilikuwa nakaa nao boarding mimi pale kwangu nilikuwa nakaa boarding. Sasa katika wale mabinti walikuwa nakaa pale, kuna mmoja naye alikuwa anaolewa, kapata mchumba. Sasa tukaona bora tuunganishe tu mambo yaende kwa pamoja. Basi kakaa, kaitisha kikao. Baada ya kukaa kikao cha kwanza, Sikuwaambia kwanza. Nikaona ngoja kwanza nivute kwanza subra kidogo. Wakaongea, wakajadili. Kikao cha pili ndo nikaja nikatoa sasa. Jamani, kuna jambo liko hivi na hivi na hivi na hivi. Shehe wetu anahitaji kuongeza mke. Mimi ndo natoa ile, ndo nahudhurisha ile ripoti.
Mm.
Si unanielewa?
Nakuelewa sana.
Basi watu wale wazazi wote wani wafurahi, unajua wafurahi. Alafu lakini kwanza washangaa. Mbona umeamua kufanya jambo kama hili? Alafu mbona umeona? Mbona haujatuambia toka mwanzo? Nikamwambia hapana, ilikuwa halijakamilika. Lakini sasa hivi unaona mpaka nimelihudhurisha mezani, ujue kwamba limeshakamilika. Kwa sasa ninachohitaji ni ushauri wenu, mchango wenu, sawa, ili tuweze kukamilisha jambo la mwalimu wetu. Basi wakanipokea vizuri, furaha nini, basi vikao vikaanza, michango nini. Hatujachukua hata miezi. Wao walikuwa wanasema tukae miezi mitatu.
Mm.
Lakini mimi nikamwambia hapana, isifike miezi mitatu. Mimi napenda tufanye mwezi huu mmoja. Umeona eh? Basi jambo likaenda, kafika hatua sasa yule mtarajiwa sasa.
Mm.
Mara ya kwanza alikuwa kama vile haamini amini. Nikamchukua yule mume wangu. Mimi mwenyewe nikamchukua mume wangu nikampeleka mpaka kule. Nikawa kutanisha sababu hakuwahi kumuona. Nikawakutanisha. Baada ya kuwakutanisha nikamwambia sasa huyu ndo muhusika mwenyewe. Huyu ndo mume wangu sasa. Ndo la azizi wangu. Hani mkaliaini ndo huyu hapa ambaye ndo mimi nimekuambia na nimekuja nikakuomba na wewe umekubali. Kwa hiyo si vizuri mpaka uje usubiri siku ya ndoa. Mimi nimeona ile itakuwa si nimefanya hivi kwa sababu ili uje angalau na hofu ikutoke.
Mm.
Sawa eh? Basi tukaenda vile, kafika siku akakubali, wameshakubaliana kila kitu, kwa hiyo tarehe imeshapangwa. Kule kwetu tuna utaratibu wa kupima mara tatu. Mara ya kwanza kaja nikamuomba mume wangu, samahani, jambo linakaribia. Kwa hiyo kesho inshallah nakuomba, tafuta muda wako, nataka tuje tutoke tuelekee hospitali kwa ajili ya vipimo. Kweli akubali, muda ukafika kesho yake tukaamka salama, tukatoka kule. Nimeshawasiliana na yule, nimeshakubali, nikatoka pale na gari, tukampitia yule hospitali. Tukaenda wakacheki afya, alhamdulillah Mungu akajalia wazima. Kamrudisha yule mwanamke na mimi nikarudi na mume wangu nyumbani. Kwa hiyo tukakaa mara ya pili. Hiyo mara ya pili sasa inabidi sasa wakati nampeleka mara ya pili ndo naanza kumfanyia maandalizi sasa yule bibi harusi.
Kwa hiyo mpaka mke mwenzako maandalizi yote ulikuwa unafanya wewe.
Kila kitu kule kwetu sisi kuko tofauti na huku kwenu. Kwenu huku nyie mnaenda kukodisha zile yale maveli yale. Sisi kule kwetu unashona. Umeona eh? Yapo ile kukodisha, lakini watu hawajazoea. Mtu anazoea tu, anaona bora la kushona tu ila kawaida, kwa sababu hata siku nikitaka na mume wangu tena tunaweza tukakumbuka, nikachukua veli langu nikavaa. Umeona eh?
Mm.
Basi kwa hiyo nikamchukua yule binti, baada ya kumpeleka hospitali nikamrudisha yule hospitali nyumbani, nikarudi na binti sasa. Tukaenda mjini kama hivi darajani.
Naam.
Nenda nikamtafutia kitambaa, nikamwambia hiki kitambaa hiki unakionaje? Kizuri kwa sababu kizuri kinanifaa. Basi akakata kile kitambaa, kampeleka kwa fundi, kapima, na mimi nikakata vile vile.
Mm.
Nikakata. Kwa hiyo hapa nataka tuje tuvae sare. Nikakata, tukapeleka kwa fundi, tukashona. Wakati ndo bado tunasubiria sala swala la zile nguo zikamilike. Inabidi sasa nifanye utaratibu kwa mwanaume. Ndugu zake wapo. Lakini ndugu hawajui kwamba hii issue inaendaje na nani ambaye yuko katikati. Umeona? Ndugu walikuja siku mbili kabla ya jambo, ndo wamekuja ndugu zake. Basi nikamchukua siku hiyo mume wangu, nikamuomba, baby, mimi naomba kesho nataka nje twende mjini inshallah kama Mungu atatuamsha tukiwa wazima.
Mm.
Kuna nini mke wangu? Nikamwambia unajua jambo linakaribia, tumebakiza kama wiki moja tu, Alafu mimi sijajua mpaka sasa hivi wewe unavaa nini. Umeona eh? Akasema basi haina shida. Asubuhi tukaamka wazima, tukatoka tukaenda zetu mjini. Kamtafutia, tukaenda kwenye maduka ya kanzu. Sasa mimi kwa sababu nilikuwa najua sisi kule nguo yetu tumekata rangi gani. Umeona eh? Sasa nikasema sasa tunamechisha. Kwa hiyo nikaenda nikamtafutia kanzu ambayo inafanana na zile veli zetu kule. Basi nikasema nataka hata kama anakuja kutokelezea basi watokelezee, yani mpaka kila mmoja akiona anafurahi yani.
Mm.
Basi katafuta zile nguo, baadaye tukarudi nyumbani. Siku ikafika ambayo ndio zimebaki kama siku mbili jambo. Nikamchukua tena nikampeleka mjini. Kaenda wakafanyiwa vipimo kwa mara ya mwisho sasa. Baada ya pale tukamrudisha yule nyumbani mwanamke. Then na sisi tumerudi nyumbani. Lakini kwa tumerudi kule nyumbani, mwanaume bado haamini. Akawa bado kaniita. Kaniambia unajua mke wangu mimi bado siamini, yani kama ndo kweli, yani ndo, yani mbona yani anashindwa mpaka ile kuongea, yani unajua kama mimi ninavyofanya hivi.
Mm.
Yani mke wangu mimi nikamwambia usiwe na kigugumizi. Mimi ni mkeo na nakupenda mapenzi ya dhati. Na nafanya hili kutoka ndani ya moyo wangu, na sifanyi kwa ajili yangu mimi wala sifanyi kwa ajili ya ria. Unajua ria ni shirki ndogo.
Naam.
Umeona eh? Sasa mimi sifanyi kwa ajili ya watu wanione kwamba mimi nimefanya. Mimi nafanya kwa ajili ya Allah. Na nafanya natarajia malipo kwa ajili ya Allah. Na nimenuia kufanya hili ili nipate malipo kutoka kwa Allah. Alafu pia najua kwamba mimi atakapokuja mwenzangu tunasaidiana majukumu. Umeona eh? Sipendi mimi wewe ukae hauna furaha. Sipendi ukae hauna amani. Umeona eh? Kama mimi saa zingine mimi ni mwanamke na naingia labda kwenye ada zangu. Sasa zile siku ambazo mimi nipo kwenye ada zangu, saa zingine mume wangu unaweza ukawa labda unanihitaji, lakini mimi nipo kwenye ada, huoni kwamba nakuumiza. Lakini kufanya hivi, mimi kama nitakuwa kwenye ada, basi yule mwenzangu anakusaidia. Huoni ni jambo zuri hilo? Sema mke wangu, yani si hata nikulipe nini yani, si hata nikupe nini yani. Nikamwambia mimi ukiniombea tu dua kwa Allah, mapenzi yako ukanizidishia mapenzi, ukanipa mapenzi, ukaniombea tu dua kwa Allah, basi zawadi kubwa sana hii. Basi tukaenda, jambo likafika asubuhi, usiku ile saa kamwandaa mume wangu usiku, kuna maandalizi yale, umeona eh?
Mhm. Naam.
Kamwandaa mume wangu nini nini. Kesho sasa alfajiri ile nikamwamsha, kaamka, wakati huo nimesha andaa mavazi yake tayari kila kitu. Asubuhi ile yeye kaenda msikitini, kafika kule akawa anawaambia wenzie kwamba kuna jambo mimi ambalo linanitatiza. Anambia jambo gani? Mimi nakuwa na uoga. Anamwambia uoga wa nini shekhe? Mwanamke kajitolea kwa kila hali, unakuwa na uoga wa nini? Hebu jitoe wewe kama mwanaume, au unakuwa na uoga wa nini? Ha, kama simba anakuwa muoga, alafu je mbwa itakuwaje? Ah, usiwe hivyo. Sasa wewe ukiwa muoga na maana utamfanya yule afadhaike. Wakati yeye kajitoa kwa hali yote. Jambo hili likaenda, akarudi, nikamwambia sasa nataka nikuandae kwa mara ya mwisho. Lakini kabla ya hapo, kabla sijaanza kukuandaa, mume wangu kuna jambo nataka nikwambie. Akaniambia jambo gani hili? Au unataka kusitisha tena? Nikamwambia hapana. Akaniambia, nikamwambia karibu. Kamchukua, kampeleka chumbani kwangu. Pale najua nilivyofanya kuhusiana na swala la kumwandaa vile sasa.
Mm.
Natoa zile fili ambazo ziko kichwani mwake kwanza ziondoke. Nikamfanyia massage pale. Yani nikamfanyia kila kitu.
Ukamsinga.
Umeona eh? Pale ndo namtoa yale mawazo sasa. Sasa baada ya pale nikamwambia mume wangu, mimi ombi langu nakuomba na unisamee kama nitakuwa nimekukosea. Mimi naomba jambo moja. Mimi naomba hivi, ukishaoa ndoa imeshakamilika, naomba uniahidi Na hii ni jambo ambalo nakuomba, nataka kutekeleza kama ulivyotekeleza, kama alivyotekeleza mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukishaoa, naomba mimi kwangu, yani kushaoa hiki kitanda hiki kwangu, utaingia huku kwa dharura. Nakupa ofa ya miezi hii mingapi? Mitatu. Usiuone mwili wangu, kwa bi mdogo tu, mpaka kile tunachokitafuta kieleweke. Umeona eh? Miezi mingapi? Mitatu. Akaniambia, ah, mke wangu mbona una maamuzi magumu? Ambia sio maamuzi magumu. Mimi swala langu ni wewe upate furaha. Na furaha ambayo tunaitafuta kwako iliyoitimie ni mtoto. Sasa mimi najua kwamba wewe kama utakuwa huko utabezi huko kila siku, wewe uwanjani kila siku, wewe uko kwenye goli kila siku.
Unalima tu.
Mimi najua Allah kwa uwezo wake hapa na penalty itakuja.
Hata la kichwa litaingia.
Yani hapo najua na penalty itakuwepo pale, umeona eh? Penalty zitakuwepo pale. Kama penalty zitakuwepo, mume wangu, katika penalty utashota penalty 10, utashindwa utapata, utakosa hata bao moja.
Lakini usisahau kuwa Mayele ashakosa penati, Saido ashakosa penati.
Lakini si katika 10 eti.
Naam.
Si katika penalty zote 10 mangu ukose.
Mm.
Hapana. Basi akawa kama vile anafadhaika, nikamwambia hapana, nimefanya hivi kwa moyo mmoja. Na si labda mimi sikupendi au vipi, nakupenda lakini nafanya hivi kwa ajili yako.
Mm.
Sawa eh? Basi kaenda kweli ndoa tukatoka pale sasa. Sasa baada ya kutoka pale tunaenda kule kwenye jambo sasa.
Ili sharti la miezi mitatu la kutokukutana kindoa lilipita?
Kapitisha, lakini ndio hivyo, yani ile hana furaha.
Wewe kutokukutana na mume wako kwa miezi mitatu haikukuathiri? Haikukupa upweke?
Haijanipa upweke kwa sababu nilikuwa najua nilichokuwa nakifanya.
Ni maamuzi yako.
Ni maamuzi kwa sababu limetoka moyoni. Haijanipa upweke. Watu wanakaa hata miezi 6 bwana.
Mm.
Sasa mimi miezi 3. Alafu sasa kumbuka hapo kuna jambo moja ambalo mimi nilimpangia miezi 3 kwa sababu nilijua miezi 3 kwa uwezo wa Allah. Kwa sababu na ninapofanya vile nilikuwa naswali. Naswali usiku naamka. Naswali swala za usiku. Namuomba Mwenyezi Mungu Allah afanye tu, yani ajibu ile kwa haraka. Basi tukawa tumekubaliana. Akawa kakubali kweli, tukaenda. Asubuhi ile muda umeshafika, tukatoka. Nimeshamwandaa tayari na mimi sasa tayari nishajiandaa. Ndio namalizia kujiandaa, nasikia sasa uko nje shamra shamra, ving'ora nini sielewi. Kuna nini? Mimi yani nachukulia, sijui nilikuwa nachukulia kama kitu kidogo. Kumbe sasa ni kitu ambacho
Shangwe.
kimewafurahisha watu wengi na jambo lile limewapendeza watu wengi. Sasa watu wakawa wamekuja wengi kwa sababu ya kuja kushuhudia. Hivi ni kweli mke wa mwalimu ndo kaamua kufanya jambo hili?
Asante, tuweke nukta hapo. Na mtazamaji wa Alfatah TV Online, haya ni maisha ya ndugu yetu ambaye tuko naye hapa, na hadithi hii ni ndefu, usikose kuwa nasi, lakini sote tunajua wako ambao walitaka kuongeza wake wawili, wengine wakasema wamesafiri, kumbe wameenda kujificha miezi mitatu wakiwa wameongeza wake. Lakini kuna wengine pia ambao kabisa husema wanakwenda masomoni. Kila mmoja anajua mbinu na njia ambazo kutokana na uhatari wa jambo hili alidanganya kiasi gani, kumbe ameenda kufanya ibada ya kuongeza mke. Mi binafsi nishashuhudia bwana mmoja alikuwa na azma ya kuoa,
Naam.
ana nia ya kuoa muda mrefu, akaanza taratibu zile. Siku ya siku alipokaribia tu, yani mke wake akajua, unajua aliyopo mume wako Ijumaa ijayo anaoa, anaoa, anaoa.
Ana.
Basi yule mama akajipanga, akaanza kumfuatilia, akaona kweli kuna viishara viishara, kanzu mpya, pafimu mpya, viatu vipya, Kofia mpya. Yule mama akasema inawezekana jambo hili lipo.
Ni kweli.
Sasa yule mama akaona vitu vimeshakusanywa, mume ameshakusanya ile package yake ya kanzu, kila kitu kile ambacho atatoka nacho, katia kwenye kibegi, katia kwenye kabati. Yule mama alichokifanya, bwana kalala, hana habari. Alichokifanya usiku wa kuamkia Ijumaa, akafunga, akachukua nguo zote akatia kwenye kabati, akafunga kabati. Alipofunga kabati akatoa kila kitu, yani hakuwa, baada ya ile nguo aliyolala nayo, nguo zote mpaka nguo chafu akafungia kwenye kabati.
Subhanallah.
Alichokifanya yule mama, akatoka chumbani, akaufunga mlango wa chumbani, akaondoka na ufunguo, akamfungia mume wake.
Akamfungia mume ndani. Subhanallah.
Akatoka na mlango mkubwa wa nyumba kubwa, akaenda akaufunga pia.
La ilaha illallah.
Jamaa kaamka, alipoamka anakuta kwanza mazingira ambayo sio ya kawaida, hakuna nguo, makabati yamefungwa, anataka kutoka nje.
Mlango umefungwa pia.
Amebakia tu anafungua dirisha na kibaya zaidi simu zake kazichukua. Nini atafanya? Kila akiangalia muda wa kuoa umefika.
Umefika.
Yule bwana akaona da, harusi bado masaa mawili, nitafanya nini? Ikabidi aombe msaada kupitia dirisha. Aombe msaada kupitia dirisha. Hata msaada umekuja. Kwa ufupi, kwa siku ile ndoa haikufanyika, muda umekwenda, ndoa haikufanyika, hana nguo na kila kitu yani.
Muda umeshapita.
Kwa tunazungumzia jambo kwa kweli ambalo kuna wengi wameshapata mitihani. Ni jambo la kheri, lakini limekuwa lina ugumu mkubwa sana.
Kweli.
Pamoja kuwa ni ibada, lakini limekuwa lina ugumu mkubwa kwa mama zetu, kwa ndugu zetu, kwa jamii. Lakini leo kupitia Hubbul Halal kwa kweli tunajifunza kitu kizito sana ambacho kwa kweli kwa masikio ya kawaida unaweza kusema labda haya ni mazungumzo ya barazani, lakini kiuhalisia ndio ilivyokuwa. Naendelea kuwa nasi ili upate sehemu nyingine ambayo inayofuata.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Alfatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.